Kuwashirikisha neno la Mungu ambalo ameliweka katika maisha yangu.
And the simple title
Kichwa chepesi,
of the message I would like to share with you
kichwa cha ujumbe ambacho ningependa kuwashirikisha,
is that you shall laugh again. You shall laugh again.
kichwa cha ujumbe, utacheka tena, utacheka tena,
Tell your neighbor, mwambie utacheka kwa jina la Yesu.
utacheka kwa jina la Yesu.
Tell someone you will laugh, you will laugh.
Mwambie mtu fulani utacheka.
You know, sometimes there are difficult situations we meet in our lives, and it is difficult to be happy. It is difficult to laugh.
Tunakutana na mambo ambayo ni magumu, na wakati mwingine inakuwa vigumu kuweza kucheka.
We meet situations that make us bound in our hearts and we don't enjoy life.
Tunakutana na hali ambazo zinatufanya tufungwe na hatuwezi kucheka.
We pass through situations that cause us to be ashamed. We live a life of shame.
Tunapitia hali ambazo zinatufanya tuone aibu au kuwa katika hali ya aibu.
And this shame kind of stops us from growing. It is like a barrage does not allow us to go through.
Na hii hali ya aibu inakuwa kama ni kizuizi ambacho haturuhusu kuweza kupenya.
We are going to use a scripture in Psalm 137
Tutatumia andiko la Zaburi 137
and talks about the children of Israel when they were in captivity in Babylon.
linazungumzia juu ya wana wa Israeli walipokuwa katika hali ya utumwa kule Babeli.
They disobeyed God. They disobeyed God,
Hawakumtii Mungu
and God sent them into captivity.
na Mungu akawatuma utumwani.
They were used to rejoice in their country.
Walikuwa wamezoea kufurahi katika taifa,
But now where they are in captivity, they cannot rejoice at all.
lakini kule waliko katika utumwa hawawezi kucheka tena.
They are ashamed of life.
Wanaona aibu kwa sababu ya maisha.
So this is one of the songs they sing in captivity.
Na huu ndio mojawapo wa wimbo walioimba wakiwa utumwani.
And it says, by the rivers of Babylon, there we sat down and wept when we remembered Zion.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni.
We hung our harps upon the willows.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu.
And there they that carried us captives required us a song of the songs of Zion.
Maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie,
Sing for us one of the songs of Zion.
na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni.
How shall we sing the Lord's song in a strange land?
Tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni?
So when you go into the hearts of these children of Israel, you see people who are despaired of life.
Ukiingia katika mioyo ya hawa wana wa Israeli, unawaona watu ambao wamekata tamaa na maisha.
They cannot sing.
Hawawezi kuimba,
They cannot rejoice.
hawawezi kufurahi tena.
They have guitars, but they cannot sing to the Lord.
Wana magitaa lakini hawawezi kumwimbia Bwana.
Question arises when we are reading such a scripture.
Swali linajitokeza tunaposoma maandiko haya.
What situation is in my life that is stopping me from singing to the Lord?
Ni hali gani katika maisha yangu ambayo inanizuia au inanifanya niache nisimwimbie Bwana?
What kind of shame am I holding to that I cannot rejoice in Jesus?
Ni hali gani ambayo inanifanya nisiweze kufurahi katika Bwana?
My wife and I,
Mke wangu na mimi
when we married,
tulipooana
we spent many years without children.
tulikaa miaka mingi sana bila kuwa na watoto.
22 years.
Miaka 22 hatuna watoto.
Married, no children.
Tumeoana lakini hakuna watoto hiyo miaka 22.
Every abuse on us, on earth, came to us.
Kila namna ya kufanyiwa vibaya ilikuja juu yetu kwa sababu hatuna watoto.
Whatever word everyone wanted to speak to us, they spoke to us.
Neno lolote ambalo watu wangependa kusema walisema juu yetu.
They said, my wife doesn't have a uterus.
Wakasema mke wangu hana kizazi.
And so we would preach the gospel. People get saved and they know Jesus as their savior. And the next thing they are knowing, the wife of the bishop doesn't have a uterus.
Na tunawahubiria Injili, lakini kitu kinachofuata wanasema mke wa askofu hana kizazi.
And my family, where I am born,
Na familia yangu kule ambako nimezaliwa
they abused her.
waliweza pia kumfanyia vibaya mke wangu,
They say, this woman came to fill our toilets. She's useless.
kwamba mwanamke huyu alikuja kujaza choo.
It was a life of shame.
Ilikuwa ni maisha ya aibu,
But we stood in the Lord.
lakini tukasimama katika Bwana.
We knew there is a promise. Our God never fails. Hallelujah.
Tulijua kuna ahadi, Mungu wetu hashindwi.
God told us, you will have children. Stand firm.
Tulijua kwamba tungekuwa na watoto,
And we stood firm.
tukasimama imara.
I called her beautiful names, your daughter. I loved her. I love her. My brother knows that I love her.
Huyu ni binti yetu, nilimuita majina mazuri mazuri,
My brother knows that I love her.
na kaka yangu pale Profesa Moses anajua kwamba nampenda.
I gave her a wonderful name,
Nikampa jina zuri,
Honorable Kachiramutima. Kachiramutima means heart specialist.
nikamuita hilo jina la Mheshimiwa Katila Mtima, manake mtu ambaye ni mtaalamu wa moyo.
And they hated me for that. People hated me for that.
Watu wakanichukia kwa sababu ya hilo.
How can you turn to a woman that has not given you a child and you begin to say on radio, everywhere, you are preaching, you are calling her heart specialist? I will call her again. She's my heart specialist. I love her. Whether we have children or not, she's my wife.
Nikaendelea kumuita kwamba yeye ni mtaalamu wa moyo, hata kama hali imeendelea kuwa mbaya, nikaendelea kumuita majina mazuri mazuri.
Hallelujah. But in reality, it was a hard situation.
Katika hali halisi ilikuwa ni hali ngumu sana.
We needed children,
Tulihitaji watoto,
but we didn't get children.
lakini hatukupata watoto.
And we would pray for people
Na tulikuwa tunaombea watu
who don't have womb, who don't have kids.
wale ambao hawana watoto, tunawaombea wanapata watoto
And they would receive
na wanapokea.
4 of them at that time.
Watu wanne kwa muda ule, kwa wakati ule,
And they would receive children.
na wakapokea watoto.
And for us, we don't have.
Na kwetu sisi tukawa hatuna watoto.
I would go home sometimes and find my wife crying.
Wakati mwingine nikienda nyumbani namkuta mke wangu analia,
I would also go in another room and cry. Let them never tell you that African men never cry. We cry sometimes.
na nikimkuta mke wangu analia na mimi naenda chumba kingine nalia. Mtu asikwambie kwamba wanaume wa Afrika hawalii. Nilikuwa nalia pia.
I would come back and tell her, don't mind, God knows us and He will restore us.
Nikawa namwambia nikija kwamba usijali, Mungu anatujua na Mungu atatukumbuka.
Let me cut the long story short.
Nifupishe hadithi yangu.
The children of Israel,
Wale wana wa Israeli,
God knew
Mungu alijua
that there is a time that they would come out of captivity.
kwamba kuna wakati ambapo wangetoka katika hali ya kuwa watumwa.
Tell that to your neighbor.
Mwambie jirani yako,
There is a time that you will come
kuna wakati ambao utatoka,
out of that captivity of yours.
kuna muda ambao utatoka katika huo utumwa ulionao.
Touch your neighbor, shake them, tell them, today
Mwambie leo
is the day that you come out of what has been disturbing you.
ndio siku utatoka katika kile ambacho kimekusumbua.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya!
There are some of us who will remember the day someone came from Zambia and Uganda, and they'll say that day the Lord touched my life.
Na leo mtakumbuka kwamba kuna mtu alitoka Zambia na mwingine alitoka Uganda, na kwamba Bwana alinigusa.
God appoints times. God appoints days to release you from your captivity.
Mungu ameweka siku maalum ya kuachilia katika hiyo hali ya utumwa.
I pray this is the day. I pray He will enter your situation.
Ninaomba kwamba leo iwe ndio hiyo siku ya kutoa katika utumwa wako.
Shout hallelujah if you are the one.
Piga kelele haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Psalm 137
Zaburi 137.
chronologically is before Psalm 126. In what
Katika ule mtiririko, hii Zaburi 137 ni kabla ya Zaburi 126.
Bible chronology? In Bible chronology.
Katika ule utaratibu wa muda, nini kipi kilianza, kipi kilifuata.
So Psalm 137 comes before Psalm 126 in biblical chronology.
Katika ile utaratibu wa majira, ni kipi kilitangulia, kipi kilifuata. Zaburi 137 inatangulia kabla ya Zaburi 126.
So we are going to read Psalm 126,
Tutasoma sasa Zaburi 126.
and I'll finish up with my testimony.
Nitamalizia na ushuhuda wangu ambao nimeuanza wa miaka 22 bila watoto.
So Psalm 137 is a psalm of failure, is a psalm of captivity, is a psalm, is a place in your Christian life where you cannot advance because of what the enemy is doing in your life.
Zaburi 137 ni zaburi ya kushindwa, zaburi ya kuwa katika hali ya utumwa,
Place where you cannot receive what you desire to receive.
mahali ambapo huwezi kupokea kile ambacho una shauku ukipokea.
It is a time of shame.
Ni wakati wa aibu.
I've passed through times of shame, ladies and gentlemen.
Mabibi na mabwana, nilipitia katika kipindi cha kuaibika.
There is a time all my family hated me, all of them, when I decided to go and serve God. I stopped school, I went to serve God because I received the call at an early age.
Kuna wakati wanafamilia walinichukia, nilipata wito wa kwenda kumtumikia Mungu na nikaacha shule, nikafuata ule wito niliokuwa nao.
Everyone in my family, all of them, my mother, my father, my uncles, one
Baba yangu, mama yangu, wajomba na ndugu zangu wengine wote.
of my uncles was a big man in our government.
Na mmojawapo wa wajomba zangu alikuwa ni mkubwa katika serikali.
He was the governor of Bank of Uganda.
Alikuwa ni gavana wa Benki Kuu ya Uganda.
Big man.
Mtu mkubwa.
He would come greeting people, and when he reaches me, he jumps me and begins greeting others.
Anakuja anasalimia watu, alafu mimi ananiruka, anaendelea kusalimia watu wengine.
They never called me anything.
Hawakuwa wananiita chochote.
It was a time of shame.
Ilikuwa ni kipindi cha aibu.
I was about to give up preaching the gospel.
Nilikuwa Nataka nikate tamaa kuhubiri Injili.
My senior pastor gave me a prophecy. He said, my son, God says, they will all come to you. You will not go back to them.
Mchungaji wangu mkuu akanipa unabii kwamba wote watakuja kwako, sio wewe utawafuata,
And the Lord told me, they will all desire to be like you because you will supersede them.
na kwamba watatamani kuwa kama wewe kwa sababu utawapita wote.
Hallelujah.
Haleluya.
And slowly by slowly by slowly,
Na polepole polepole
the Lord continued to bring it to pass.
Bwana akafanya lije litimie.
I was the first in all our family where my mother is born, where my father is born. I was the first in the entire family to go and study in the United States of America.
Mimi ndio nilikuwa wa kwanza mtu wa kwenda kusoma Marekani,
And I was the first to get a PhD.
na mimi nilikuwa wa kwanza kupata hii shahada ya udaktari.
And everyone calls me doctor. The person they all thought I am.
Kila mtu ananiita daktari, daktari, mtu ambaye alionekana si chochote.
They used to call me nothing
Walikuwa wananiita mimi si chochote
because I am in Jesus Christ.
kwa sababu niko katika Kristo.
There is a time of shame,
Kuna wakati wa aibu
and there is a time God makes sure you jump out of the shame.
na kuna wakati Mungu anakufanya uruke utoke katika aibu.
Tell your neighbor for me if you've been in a time of shame.
Mwambie jirani yako umekuwa katika kipindi cha aibu.
Tell them, tell them, tell them, tell someone.
Mwambie mtu fulani, jirani yako uliye karibu naye, kama umekuwa kwenye kipindi cha aibu,
This message may have come for them.
huo ujumbe umekuja kwa ajili yako.
Shake them, tell them if you are in a time of shame, if you are in a time of shame,
Tikise tikise kidogo, mwambie kama umekuwa katika hali ya aibu, kama umekuwa katika muda wa aibu,
then the good news is
habari njema ni kwamba
you are about to come out.
unakwenda kutoka katika hiyo aibu.
You will laugh.
Utacheka.
Hallelujah. Psalm 126.
Zaburi 126.
And it says, when the Lord turned again the captivity of Zion, it was like we were dreaming.
Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
It was like it was a dream.
Ilikuwa kama waotao ndoto.
Then our mouth was filled with laughter,
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
and our tongue was filled with singing.
na ulimi wetu kelele za furaha. Tafsiri ya Kiingereza, na ulimi wetu kelele za kuimba.
And they said among the heathen, the Lord has done great things for them.
Ndipo aliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
The Lord has done great things for us.
Bwana alitutendea mambo makuu,
Therefore, we are glad.
tulikuwa tukifurahi.
Hallelujah. Hallelujah. They were in captivity,
Walikuwa katika utumwa,
but there is a time they came out of captivity.
lakini kuna wakati walitoka katika utumwa wao.
God appoints a time
Mungu anaweka muda
because of his grace,
kwa sababu ya neema yake,
by the blood of Jesus,
kwa damu ya Yesu Kristo,
by the cross of Jesus.
kwa kupitia msalaba wa Yesu,
And he says, at this point,
kwa muda huu, kwa sababu ya neema yangu
because of my grace, you will cross over.
utapita na kupenya.
And when you cross over,
Ukipita na kupenya,
you shall not go back.
hutarudi tena kule utumwani.
Hallelujah.
Haleluya.
I don't know who I'm speaking to.
Sijui naongea na nani.
It may be one person.
Naweza kuwa ni mtu mmoja,
It may be two people, or even 10.
naweza kuwa watu wawili, au labda 10.
Probably not all of us.
Inawezekana isiwe kila mmoja aliyeko hapa,
But whether it is one,
hata kama ni mtu mmoja, Mungu anasema
God says, you will jump over.
utaruka na kupenya.
Let me give you a testimony.
Nikupe ushuhuda.
My wife,
Mke wangu
when we took some time without having children,
tulipopita muda hatuna watoto,
she went and bought a very big suitcase.
akaenda akanunua sanduku kubwa
And every year,
kila mwaka,
whether I've traveled, whether in our town, we would buy clothes for children.
na kila mwaka tukaanza kununua nguo kwa ajili ya watoto wetu tunaotarajia.
My wife has crazy faith. She's a crazy woman.
Mke wangu ana imani ya ajabu ajabu,
I think she has a Tanzanian faith.
naamini kwamba ana ile imani ya Kitanzania.
She would buy clothes for twins,
Akaanza kununua nguo kwa ajili ya mapacha,
a boy and a girl.
mtoto wa kiume na mtoto wa kike,
Every year, we would put in our suitcase.
kila mwaka, na tunaweka kwenye sanduku letu
In our phones,
na kwenye simu zetu.
I put in Nalongo, mother of twins, for her name, and she put Salongo, father of twins, for my name.
Akaweka jina la mke wake Nalongo, manake mama wa watoto, na Salongo, Salongo manake baba wa watoto.
Salongo.
Mimi akaniweka Salongo.
So when I call her, I'm calling Nalongo. When she calls me, she's calling Salongo. 10 years we did that, no children.
Walifanya hivyo kwa miaka 10 wakiitana hiyo Nalongo na Salongo, baba mapacha, mama mapacha, lakini hawana watoto.
But no children. But we knew that one day we shall cross over.
Lakini tulijua lakini kwamba siku moja tutavuka.
My wife,
Mke wangu
when I've traveled,
nilipokuwa labda nimesafiri,
she would get some of those clothes,
alikuwa anapata zile nguo,
the cloth of a boy and a girl,
anachukua ananunua nguo za mtoto wa kiume na mtoto wa kike,
and she would sleep with them in the bed.
analala nao kwenye kitanda, zile nguo analala nazo kwenye kitanda,
And she would sleep so softly so that she's not sleeping on her children.
na analala katika ile hali ya tahadhari kwamba asije akawalalia huyu mtoto aliyeko huku na aliyeko kwingine. Imani ya ajabu hiyo.
Hallelujah!
Haleluya!
How many are hearing what I'm saying?
Wangapi mnasikia ninachosema?
She's sleeping. The boy here, the girl here, but they are close.
Analala mtoto wa kiume huku kushoto, mtoto wa kike huku kwa imani.
At midnight, she changes them.
Juma katika ule usiku wa manane anawabadilisha huyu mtoto wa kike na wa kiume wanakuja upande hivi.
At 3 a.m., she gives nyonyo.
Ikifika saa 9 ya usiku anafanya zoezi la kuwanyonyesha kwa imani,
And one of them is crying, she puts on the back, don't cry.
na mwingine analia anamweka mgongoni kwa imani.
And in the morning, there are no children.
Na asubuhi hakuna watoto.
And I'm coming back home on a night bus from an evangelistic trip.
Nakuja nyumbani kutoka kwenye safari ya kiinjilisti na basi,
And I find her crying.
namkuta analia,
And I also go and cry.
na mimi naingia nalia.
Then I come again and say, okay, we've cried enough.
Nikamwambia tumelia vya kutosha,
God is there to work for us.
Mungu yupo kwa ajili ya kufanyia kazi.
One day,
Siku moja
she was there and she told me,
akaniambia,
I am feeling funny.
najisikia hali sio ya kawaida,
I don't know what's happening.
sijui nini kinatokea.
I said, well, let's go to hospital.
Nikamwambia twende hospitalini tukacheki.
Went to our friend who is a doctor.
Tukaenda kwa rafiki yetu ambaye ni daktari,
I told him, check everything. I don't want my wife to be sick.
nikamwambia kague kila kitu, vipimo vya kila kitu, sitaki mke wangu awe mgonjwa.
Malaria, brucella, whatever.
Malaria, ugonjwa wa bakteria wa Brucella,
So he also checked everything because that time we were in Kampala and we wanted to travel to our small town where we live.
akacheki kila kitu. Kipindi hicho tulikuwa Kampala na tulikuwa tunataka turudi kwenye mji huo wa Kabale.
I wanted us to, let everything be checked.
Nikamwambia kila kitu kichekiwe.
So he did urinalysis, did this, did that.
Akacheki mkojo, akacheki kile kingine.
He came back and the smile was from here to here.
Akaja anatabasamu kutoka huku kwenda upande huu.
And he said, do you know you guys
Na akasema, je, mnajua nyie ndugu
that you are pregnant?
kwamba ni mjamzito?
You woman, you are pregnant.
Wewe mwanamke ni mjamzito.
After 22 years, you've even lost vocabulary of what it means to be pregnant.
Baada ya miaka 10 na 22 unapoteza hata msamiati wa maana ya kuwa mjamzito.
So we are asking him, what? What? Tell us.
Tukawa tunauliza hilo neno hilo kuwa mjamzito linakuwa na utata kwa msamiati wake hatujauzoea.
Explain, explain. What means?
Hebu fafanua maana yake nini kuwa mjamzito?
He said, you are pregnant.
Kwamba wewe ni mjamzito,
Inside you there is a child, he said.
uko ndani kuna mtoto.
And we laughed. Hallelujah, we laughed.
Tukacheka.
We laughed.
Tukacheka.
I don't know why you are not laughing with us, but we laughed.
Sijui kwa nini hamtaki kucheka pamoja na mimi, lakini tulicheka.
I know some of you are crying.
Lakini najua baadhi yenu mnalia,
But a cry of joy.
lakini ni kile kilio cha furaha.
Shout hallelujah.
Piga kelele haleluya!
Piga kelele hallelujah. We laughed.
Tukacheka.
And my wife turned to me and said, you man,
Mke wangu akanigeukia akasema, wewe mwanaume,
I know you talk too much.
najua kwamba unaongea sana,
Don't go to give testimonies that I'm pregnant.
usiende, najua wewe unaongea sana, usiende ukatoe ushuhuda kanisani kwamba mimi ni mjamzito.
If you say it, I will kill you.
Ukisema huo ushuhuda nitakuua.
I said this Musukuma girl is going to Sukuma me, so let me talk.
Nikasema huyu binti wa Kisukuma ataenda kunisukuma.
So imagine carrying that huge testimony and you can't talk.
Hebu fikiria unabeba ushuhuda huo mzito uliojaa kilo, alafu huwezi kushuhudia.
So I took her to Kampala. We got a room. She hid like Elizabeth.
Nikampeleka kule Kampala, akajificha kwenye chumba.
So on seventh month,
Mwezi wa 7
we had checked and we knew she was pregnant with twins, boy and girl.
tukacheki kwenye tumbo lake kwenye hospitali, tukakuta ana mapacha wawili wa kiume na wa kike. Haleluya!
Come on, stand up! Give God a big hand. Oh, God is so good. Please sit down.
Naomba mkae.
So I drove her to Kabale.
Nikamwendesha kwenye gari kwenda kule Kabale kutoka Kampala.
6 months, everyone is asking me, where is your wife? What happened? Did you divorce?
Miezi 6 watu wananiuliza mke wako yuko wapi, maana tumbo limeanza kuongezeka.
This man, he divorced his wife.
Watu wanasema kwamba huyu mtu amemwacha mke wake.
This bishop of ours, we don't understand.
Huyu askofu wetu hatumuelewi.
So I would tell a few people, like if I tell Bishop Prosper, I say, if you speak, I will kill you.
Nilikuwa naambia watu wachache, ukisema nitakuua.
I know they would also talk to others and say, if you speak, I will kill you.
Nilijua watawaambia na mtu mwingine kwamba Kuna watu wachache ambao walijua.
So that Sunday we went to church.
Jumapili tukaenda kanisani,
She comes and sits on the podium.
anakuja anakaa pale madhabahuni,
She has the kanga on, the leso, whatever.
amevaa zile nguo za mtu mjamzito, kanga na kadhalika.
And then my co-pastor says, "Oh, the wife of the bishop is here after a long time. Please come and greet us." Everybody is excited. Oh!
Akasema mke wa askofu yuko hapa, njooni mje msalimie.
And then she removes the kanga.
Anatoa ile kanga.
And she's...
Nafikiri mnaelewa tumbo la mapacha. Kwa hiyo watu wote wanaona tumbo hili lina kitu.
The service ended there, but had just started.
Ibada iliishia hapo, lakini ilikuwa tu ndio inaanza.
Because everyone was crying.
Kila mmoja analia.
Others fell under the tables, under the chairs.
Kuna watu wengine wakaenda chini ya meza,
Others went around, crying around the church.
wengine wakaanza kuzunguka kanisa wanalia.
And it was wonderful news.
Ilikuwa ni habari njema sana.
And time came.
Na muda
And we produced, we delivered our children.
ukaja, mke wangu akajifungua mapacha.
Samali and Samuel. Boy and girl, Samali and Samuel. Sam and Sama. Samali is a girl, Samuel is a boy.
Samali ndio yule binti, Samueli yule mtoto wa kiume.
They are now 7 years.
Sasa hivi wana miaka 7.
We were talking to them this morning.
Tulikuwa tunaongelea siku hii,
They are so beautiful.
ni wazuri mno,
They are a great testimony.
ni ushuhuda mkubwa sana.
Time came and we laughed.
Muda ulifika, tulicheka tena.
Hallelujah!
Haleluya!
When God returns the captivity, it was like we were laughing. We were dreaming.
Mungu alipogeuza uteka wao, tulikuwa kama watu wachekao.
God will do something great in your life. You think you are dreaming.
Mungu atafanya kitu fulani katika maisha yako na utaona kama unaota ndoto.
If you believe it, shout hallelujah!
Kama unaamini, piga kelele haleluya.
You will seem like you are dreaming when God heals that disease that has been in your life for a long time. It will be like you are dreaming.
Mungu atakapoponya huo ugonjwa itakuwa kama vile unaota ndoto. Hiyo Zaburi 126 mstari wa kwanza mpaka wa nne.
If you didn't sleep for a long time, there are people who dream bad. Today, those dreams are going to be turned. You'll be dreaming Jesus.
Wale wanaoota ndoto za ajabu ajabu mbaya mbaya, Mungu atabadilisha hizo ndoto, utaota ndoto nzuri.
Those of you who are in marriages and you never had children, today, there is going to be a seed of hope and you will get children.
Wale walio kwenye ndoa na mna watoto, leo Mungu ataenda kupanda mbegu maalum.
Those who have taken time and you don't have a husband, you don't have a wife, today there is a seed that is being planted, and very soon you'll have your own.
Wewe ambaye una mume, una mke, na Mungu ataachilia mbegu maalum leo.
On Thursday this week,
Siku ya Alhamisi wiki hii,
one lady came to us. We were ministering to them here,
mwanamke mmoja akaja, tulikuwa tunahudumia watu hapa,
and she requested for prayer.
akaomba maombi,
And she said, "Pray for me, I want to get married.
akasema niombee, nahitaji kuolewa.
This week, this week."
Ni wiki hii siku ya Alhamisi.
And we said, "Let's pray.
Akasema na tuombe. Bwana,
Give this woman
mpe mwanamke huyu
a beautiful husband."
mwanamume mzuri mtanashati,
Husband, we call him handsome, not beautiful. Handsome husband.
mpe mwanamume mtanashati.
Hallelujah.
Haleluya!
And we believed God.
Tulimwamini Mungu.
Yesterday, someone called another person
Jana Mtu mmoja akampigia simu mtu mwingine na akasema,
and said, I am looking at that woman.
mnamwangalia yule mwanamke, nataka nimuoe.
I want to marry her. And she's the one we prayed for.
Ndio huyo tuliokuwa tumemwombea.
God can answer in just one day. Hallelujah.
Mungu anaweza kajibu kwa siku hii moja.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah! God can answer in 22 years, and he can also answer in 1 year or in one day.
Mungu anaweza kajibu kwa miaka 22, lakini anaweza kajibu pia hata kwa mwaka mmoja.
But this is my faith,
Hii ni imani yangu
that some of you, God is going to work in a few days.
kwamba kwa baadhi yenu Mungu atafanya kazi kwa siku chache,
It will not take long time.
haitachukua muda mrefu sana.
Hallelujah.
Haleluya!
It will be like you are dreaming,
Itakuwa kana kwamba unaota
and your mouth will be filled with laughter.
na kinywa chako kitajaa kicheko.
How many want to laugh? You are tired of crying. You want to laugh.
Wangapi mmechoka kulia na mnataka kucheka?
If you want to laugh, stand up.
Kama unataka kucheka basi simama juu pale ulipo.
Hallelujah. I want to ask my brother Moses to come and add a few words, and then we pray for you.
Nimkaribishe Profesa Moses Charo aongezee maneno machache, alafu tutakwenda kuwaombea.
There is a time that God turns crying into laughter.
Kuna muda ambao Mungu anabadilisha kilio kwa kicheko.
It is only by His grace.
Ni kwa neema yake tu.
When everyone thought our lives are finished,
Wakati watu walifikiri maisha yetu yamekwisha,
me and my wife,
mimi na mke wangu
after 22 years,
baada ya miaka 22
we delivered twins.
tukazaa mapacha.
My wife was pregnant. My wife was pregnant.
Mke wangu alikuwa mjamzito na mimi pia nilikuwa mjamzito.
I was also pregnant. She produced a baby girl.
Akazaa mtoto wa kike
I also produced a baby boy.
na mimi pia nikazaa mtoto wa kiume.
And we have twins. Hallelujah! And something will happen to you today.
Na kitu fulani kitatendeka kwako leo.
Before we pray, let my twin brother share with you something, and then we'll pray together.
On Thursday, when we were doing Bible story evangelism,
Tulipokuwa tunafanya masomo ya ile kutumia hadithi za Biblia, uinjilisti wa kutumia hadithi ya Biblia,
we met 5 young people.
tulikutana na vijana watano.
One of them was a Muslim.
Mmoja wapo alikuwa ni Muislamu.
The Muslim had a terrible headache.
Yule Muislamu alikuwa na kichwa kinachomuuma sana,
It's like he thought the head was going to blow away.
ni kama vile kichwa chake kinaenda kung'oka.
So when we started talking to these young people,
Tulipoanza kuongea na hao vijana,
someone said, this one has a terrible headache, pray for him, you pastor.
na mmoja akasema, huyu ana kichwa kinachomuuma sana, mchungaji, naomba muombee.
And I said, after I have finished telling you a story and you give your life to Christ, I'm going to pray for him.
Na akasema baada ya kumaliza huo ushuhudiaji, ule ujumbe wa ushuhudiaji wa kupitia hadithi, nitaenda kumwombea.
All the 5 gave their lives to Christ.
Wale watano wote wakampa maisha yao Yesu.
And the Muslim, we prayed for him. Instantly, the headache stopped.
Na yule Muislamu tukamwombea pale pale, maumivu ya kichwa yakasimama.
Just this side, by the shops there, not far from here.
Ni hapa jirani. And she came at my office.
God can do it instantly.
Mungu anaweza kafanya mara moja.
God can wait for 5 years.
Mungu anaweza kufanya kazi kwa miaka 5.
God can wait for 22 years.
Mungu anaweza kufanya kazi kwa miaka 22.
Whatever he does is in the calendar of his time.
Chochote unachokifanya ni katika kalenda yake aliyoipanga.
Keep desiring and keep your faith burning.
Endelea kuwa na shauku, endelea kuiweka imani yako iwe hai.
The Lord will lift you up.
Bwana ataenda kufanya.
We quickly need to give you an opportunity through our pastors here, our bishops. If you desire something, and I'm talking about serious waiting, if you've been waiting for something very serious and you need support in prayer, quickly run!
Kama umekuwa ukisubiri kitu fulani ambacho ni cha muhimu sana,
We pray for you before we go.
tutakwenda kukuombea sasa, upite hapa mbele.
Amen. Yes, if you've been waiting for something serious,
Kama umekuwa ukisubiri kitu fulani ambacho ni cha kumaanisha
either for a short time or a long time,
kwa muda mfupi au kwa muda mrefu,
that marriage, that plot of land,
sasa inaweza kuwa ndoa mahitaji mtoto, au ule uponyaji, hiyo biashara,
that healing, that business, that ministry,
ile huduma,
God is willing to turn your life around today.
Mungu yuko tayari kubadilisha maisha yako leo,
And it will be a day of testimony. Hallelujah!
na leo utapata ushuhuda.
There is a captivity that is being destroyed today.
Kuna uteka